Kwanza naonekana mweupe mweupe kidogo. Hapana shaka mwananchi, raha ulizozizoea umezimisi, kama ambavyo mimi nimezimisi kwenye roho yangu. Isipocheza Yanga kuna raha inakosekana. Basi tujipoze, na kuna habari nzuri ya kuzungumza hapa ya kuhusu Bunge Bonanza. Huenda ikawa raha kwa sababu tunakwenda kuwashuhudia waheshimiwa wetu wakiweza kuchakata, lakini pia kujaribu kusimamisha mnara wa 5G. Hao ni wabunge wa Yanga. Inawezekana kabisa mnara ukasimama bungeni Dodoma Jumamosi hii saa 4 asubuhi. Nazungumza na Fumau mshairi, pengine akatupa ladha tofauti tofauti na akawajuza zaidi wananchi kwamba Jumamosi Dodoma kutakuwa na jambo gani. Kwema, unaendeleaje?
Kwema ndugu yangu, vipi hali? Namshukuru Mungu. Najua sasa hivi tumenenepa kidogo. Ukipata mazaujati unanenepa fulani hivi.
Ndoa hiyo.
Ndoa hiyo bwana. Sasa tegemea nini?
Tuambie Fumau, unajua kuna watu nimewadokeza hapo kuhusiana na Jumamosi tarehe 27 saa 4 asubuhi. Tupe vitu vya mashairi Fumau, tumemisi.
Kwanza labda niseme tu. Salamu wasalimini kwanza na wasalimia. Safari hii bungeni Yanga tutashangilia. Ni bunge bonanza jamani, taarifa na wagea. Wabunge wa timu pinzani makolo au mtajuta kutujua.
Wabunge wa timu pinzani hao watajuta kutojua.
Watajuta kutuja. Kisha tukajisajili kuwa wanachama halali. Kisha tukajisajili kama kawaida yetu, tuwe wanachama kamili Yanga ye. Kisha tukajisajili kama kawaida yetu, tuwe wanachama kamili, tuikuze Yanga yetu.
Yanga yetu bwana unanikosha.
Tayari sana hiyo.
Licha ya kuwa na mechi siku hiyo, wanachama wanakaribishwa kujisajili. Unajua wananchi, ili uwe mwanachama, ili uwe mwana Yanga kamili, lazima uwe na kadi ya wanachama Young Africans. Pia wananchi mnatumia nafasi hii kuwakaribisha kwa sababu timu nzima ya usajili wa wanachama yupo pale Jimmy Kindoki, Vasco da Gama Jecha sasa hivi tumempa route nyingine, lakini Jimmy Kindoki yupo pale Dodoma. Kwa hiyo mwananchi wa Dodoma, kama unahitaji kujisajili kuwa mwanachama, huu ndo wakati sahihi kabisa. Fumau, vipi?
Fresh.
Kwa namna gani umemiss ligi yetu?
Unajua nisiwe muongo, mimi naumwa.
Unaumwa?
Naumwa na ugonjwa upo moyoni.
Na wewe unaumwa na mengi.
Anaumwa. Yapi sasa? Mimi
Ukiachana na mpira yapo mengine.
ugonjwa wangu kubwa nisiwafiche Yanga. Yaani ugonjwa naumwa. Mimi labda niseme tu. Wananchi tunaumwa, Yanga yetu isipocheza. Tumewamisi kuwaona Maxi na Pacome Zouzoua. Aucho kupiga dana dana mbele kuitanguliza. Aziz Ki kuwa finya finya magoli kutumbukiza. Yanga inacheza lini tunaumwa jamani. Yanga inacheza lini si tunaumwa jamani.
Bwana, ligi inacheza Yanga, inarudi, lakini inarudi.
Lini blaza? Ndio inarudi. Mambo ya pira la Argentina chini ya kocha Gamondi.
Umwe.
Pasi zimenona nona vikolo mbwezo ndindindi. Wewe ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi. Yanga inasisimua, Yanga inaburudisha.
Bwana, kwanza kabla tujaendelea, mimi hapa zawadi yangu shairi la Babu Kaju. Wakumbushe wananchi kitu cha Babu Kaju.
Kiungo fundi bamia dimbani anakiwasha. Nani asiyemjua shua boy anatisha.
Anatisha
Waarabu walikimbia dipo mzizi kawaisha. Nini? Babu Kaju, Babu Kaju, shua boy fundi wa boli.
Babu Kaju, Babu Kaju.
Kiungo bamia.
Bwana.
Bwana, moja ya kumbukizi nzuri sana kwenye kichwani kwangu.
Fumau, licha ya kumisi ligi, licha ya kumwimbia Babu Kaju, Yanga tumemtambulisha striker. Joseph Guede, Joe Magoli.
Ni forward kweli kweli, limeshiba limejazia.
Unasikitika?
Umwite Joe Magoli linajua kutupia.
Alishawahi kufunga hatriki vyumba vya kubadilishia nguo.
Jo magoli huyo.
Jo magoli huyo.
Jitu limeshiba.
Limeshiba limejazia.
Jitu mwitu msitu.
Huyo alipiga hat-trick vyumba vya kubadilishia nguo.
Fumau, niambie unawaambia nini wananchi wenzako sasa hivi? Kwa sababu kipindi hiki tumepumzika, hakuna raha kama hicho unachosema. Mimi nimewagusia kwenye kujisajili. Unakazia hapo hapo kwenye kujisajili ama una ujumbe gani?
Mimi nakazia hapo hapo kwenye kujisajili, wajisajili sana lakini wasisahau kurudia ile mechi. Ya goli 5 ni moja ya kumbukizi nzuri, kwa hiyo miongoni mwa furaha ambayo wataipata. Kwa hiyo hakikisha wanajisajili, unapata kadi yako, kama una simu yako ingia, rudia zako magoli. Mimi naamini Yanga, channel Yanga YouTube hapo magoli.
Yapo, tumeyapini pale juu.
Wewe ingia zako. Ingia zako tu pap. Enjoy, ndio kama dua ya kulala kama ninavyofanya mimi. Siwezi kulala bila kuangalia magoli yale, ndo nalala. Kwa hiyo kama mwananchi sehemu yoyote ulipo, mkoani, upo Dar es Salaam, hakikisha unajisajili uwe mwanachama halali unatambulika. Kama tulivyosema kwenye shairi letu, kisha tunajisajili kawaida yetu, tuwe wanachama kamili, tuikuze Yanga yetu.
Kwenye shairi yetu, tuikuze kama kawaida yetu, Yanga yetu.
Unasubiri nini sasa?
Limeisha hilo Fumau.
Sasa
Bwana, mimi nikushukuru sana Fumau.
shukrani sana
Tumezungumza hapa, mimi nimefurahi, wananchi pia wamefurahi, wameimisi ladha hii ya mashairi, si ndio?
kabisana.
Sina lingine la ziada zaidi ya kukwambia asante za dhati kwa kuchagua kuwa nasi tangu hapo awali mpaka hapa tunapotamatisha. Alwatan naitwa hivyo nikiwa nyuma ya mic, lakini nyuma ya kamera anaitwa William Hezron Shemoka. Kwa heri.